Mimi naitwa Epi au Mama Lei. Ni mpangaji mwenzetu, yani ni majirani. Ila mimi kwa ushauri wangu nilikuwa naomba wanaume kama wanaume wakituchoka watu wache. Hii biashara kujichukulia mkononi sheria, wanaanza kutua watu, tuna familia, tunalea watoto. Yaani kama kuna uwezekano wa kumnyonga, mimi naomba wanyonge. Kwa sababu naye ameua, ile ni damu. Hilo ndo wazo langu kubwa. Inavyosemekana huko hata alikotoka amewahi ua. Anaongea ni mzoefu. Enda kunywa kilabuni, kwa naongozana wanaenda tu kama kawaida. Lakini sasa kitendo mpaka cha kuua isee, mpaka anaweka damu kwenye ndoo, yule aizamilia.
Kwa kweli inaniuma kama mama. Mama ni mlezi, mama ni mkuu wa familia. Tunauawa kinyama, tunauawa kikatili. Alafu mwisho wa siku unamwona mtu ana survey, yuko uraiani anakula maisha. Wewe umeshakufa, umeacha watoto. Wakati huo huna hata wa kukulindia hivyo vifaranga. Roho zinatuuma. Watu kama hao wakionekana, serikali iwachukulie sheria, iwe na nguvu kusema kwamba hawa wafanyiwe kitu ambacho kitakuwa kumbukumbu kwa wengine wanaobaki. Inatuumiza sana. Alafu matukio kama haya ambayo mbona ni kawaida sana. Hatuelewi shida ni nini huu mkoa. Kama watu wengine wanaongozana, wanajifanya mapenzi ya Adamu na Eva. Sasa leo mapenzi ya Adamu na Eva ndo kama hivi. Sijui shida waga nini au walikuwa wanatuektia hatujui. Hilo anajua baba mwenyewe aliyofanya tukio. Ila katika mapenzi ya Adamu na Eva tulikuwa tunawaona.
Willis Kupasia. Hao maisha yao ni kwamba ilikuwa ni kipigo kila siku. Kwa sisi majirani tukisikia zile kelele kama tunaenda kuamlia, anaenda kuchukua lungu ndani. Kwa hata ile kwenda kuchukua lungu ndani tulikuwa tunaogopa. Kwa hiyo tulikuwa tunawaachia wenyewe. Kwa hiyo shangaa leo kelele, kesho kelele. Sasa juzi juzi hapa tulianzia kwa sababu tulianzia ni mchanga. Mimi kwa kweli alinitishia, akaniambia tu wewe usicheze na damu ya kinia. Sasa mimi kwa jinsi ninavyojifahamu nikatulia tu kimya, unaona? Juzi tu nimekuja kuomba msamaha yeye. Akasema bwana basi endelea kuopoa mchanga, ila mimi na ugomvi na jirani yangu pale. Lakini na jana jioni tumpishana naye hapa, yuko na mke wake wameongozana. Tukasalimiana, basi tukaachana. Sasa usiku mbwa zimelia usiku. Sasa tunajua mbwa kama zinalia usiku, sisi tunajua ni nanili, ni matukio tu ya kawaida. Lakini kumbe ina maana majirani waliomuona ni kwamba alikuwa anasafirisha mwili usiku kwenda kutupa. Umeona, aliupakia kwenye basikeli. Kwa sisi tulikuwa tujui. Sasa hizi ndio tupata taarifa. Mimi jirani yangu baba mwenye nyumba anipigia simu, sasa wewe jamaa yako amemuua mke wake.
Sio mwenyeji wa eneo hili, lakini kwa jinsi tulivyoliona hili tukio linasikitisha sana yani. Linasikitisha sana kwa wenyeji na kwa jamii nzima. Hili tukio ni gumu sana yani. Simanzi kwa watu yani. Kwa sababu sio kitu cha kitendo cha kawaida unaposikia mtu ameua alafu ameondoka yuko vizuri kabisa ameenda kunywa pombe. Yaani limetusikitisha sana wengine yani. Tulipita tukusikia hili, maana tulikuwa tunapita tunaangalia tukio ni gumu sana.
Hapa si mbugani wala si hoteli ya kifahari, ni shule inafahamika Paradise Mission Pre and Primary School. Wataalamu wa mambo wanasema kwamba mtoto ili aweze kuwa na ufaulu mzuri na kuwa na utulivu wa akili lazima awe kwenye mazingira yenye utulivu. Paradise Mission imelizingatia hilo. Mazingira ya hapa ni tulivu, yenye mvuto, yanayomfanya mtoto afurahie kusoma na awe na utulivu wakati wote.